Naam mkuu.
Naomba unitie Rutema aje hapa.
Iwe juu yako mkuu wangu.
Na kwako pia.
Nimesikia wito, ndio maana nimefika hapa.
Bwana Rutema,
Naam mkuu.
sasa nakupa haya maagizo ukawaambie wanahimaya wote wa himaya hii ya Ikoni,
Sawa sawa mkuu wangu.
na inatakiwa wayazingatie na wayafate. Kuanzia sasa hivi haruhusiwi mwanahimaya hii Ikoni kwenda kuchukua mwanamke mwingine kwenye himaya nyingine, na wala mwanamke yoyote kwenda kuolewa katika himaya nyingine.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa.
Na vile vile mwanahimaya yoyote ya Ikoni akilima mazao na akiivisha akate nusu na yalete hapa kwa mimi mtawala.
Sawa sawa mkuu wangu, nimekuelewa.
Pia yoyote yule aliye na mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na kadhalika, mzaliwa wa kwanza mfugo inapozaa kwa mara ya kwanza ailete mahali hapa. Hiyo ni amri, siyo ombi. Kuanzia sasa kila mwanahimaya apate hii taarifa na aizingatie. Unanielewa?
Nakuelewa mkuu, nitayafikisha haya yote na nitahakikisha nafikisha ujumbe huu kwa wanahimaya.
Bwana Rutema,
Naam mkuu wangu.
nakuamini sana na hakuna mwingine wa kwenda juu na sauti yangu. Fanya kama nilivyokuagiza, unaweza kwenda.
Dumu utawala.
Hudumu daima. Mfalme Ndongo wa himaya ya Ikoni ametoa agizo kwa kila mwananchi wa himaya hii ya Ikoni ni kwamba mwanaume yeyote anayetaka kuoa asioe mwanamke mwingine nje ya himaya hii ya Ikoni. Vile vile mwanamke yeyote asikubali kuolewa katika himaya nyingine hadi hapa hapa tu kwenye himaya ya Mfalme Ndongo wa ardhi ya Ikoni. Mmenielewa?
Ndio.
Amesema ya kwamba mtu yeyote ambaye amepata mazao, ameivisha mazao kwa namna yoyote ile, akate nusu kwa nusu apeleke kwa mfalme. Hata akizaliwa mzaliwa wa kwanza iwe ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, akizaa mzaliwa wa kwanza anatakiwa apelekwe kwa mfalme wa himaya ya Ikoni. Hayo maagizo mnatakiwa myaelewe. Mmenielewa?
Hayo masharti tutayaweza, bora hata utawala wa Mramila. Kikubwa tutii amri.
Naomba unisindikize, kuna sehemu nataka niende.
Usindikize unaelekea wapi?
Hayakuhusu wewe, naomba unisindikize.
Lakini hatari sana huko mtaani tunakoenda. Kaka yako Mfalme je akijua?
Hata usijali, wewe niangalie mimi. Natoka kidogo, kuna sehemu naenda.
Mfalme wa Mramila.
Dumu daima.
Na shida na mtawala Mramila.
Shida na mfalme Mramila. Heshima yako mfalme wangu.
Umepokelewa.
Mfalme, kuna mtu kutoka himaya ya Ikoni ana shida na wewe.
Unaweza kaenda. Malkia wangu, naomba nipishe kidogo na mgeni, sijajua na shida gani.
Naomba unisubiri hapa dakika 2 nakuja. Haya.
Vipi binti wa kifalme, mbona umechelewa sana?
Unajua mimi kutoka pale nyumbani hadi kaka wewe hayupo.
Ni sawa, lakini wewe ni mdogo wake na mfalme, una maamuzi ya kutoka muda wowote.
Lakini na muda mdogo sana ukaa hapa. Si unajua ulinzi pale nyumbani kuna ulinzi mkali sana.
Ni sawa mpenzi, lakini unajua hapa nimetumia muda mwingi sana kusubiri.
Usijali mpenzi wangu, si nimeshafika basi.
Hudumu mfalme wa himaya ya Igubanga.
Hudumu daima.
Mtawala. Kwa kweli mtawala wa himaya ya Ikoni ametoa masharti magumu sana ambayo sisi yametushinda.
Masharti gani hayo?
Haya maagizo ukawaambie wanahimaya wote wa himaya hii ya Ikoni. Fanya kama nilivyokuagiza, unaweza kwenda.
Asante mkuu wangu.
Aha. Kumbe ndo hivyo. Asante kwa kuletea huo ujumbe.
Asante mfalme.
Yaani yeye ndo awe wa kwanza kuyatumia yeye hayo mavuno ya wakulima. Yaani mtu anahangaika na mazao yake aivishe alafu akuletee wewe. Hizo mila zilikuwa za kizamani, haitakiwi.